Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja. Kuna swala kubwa ambalo lina trend kwa leo siku hii ya leo kuhusiana na msanii ALIKIBA kuweza kufika katika studio za Wasafi kwa mara ya kwanza kwa ajili ya kuintroduce albamu yake mpya ya Only One King. Kwa muda mrefu tumeona ALIKIBA amekuwa akikimbia interview za Wasafi, lakini leo hii kupitia kipindi cha Lil Ommy ambacho kinaruka mchana, ameweza kuripoti pale na kuweza kutia timu katika ofisi za Wasafi, na moja ya vitu ambavyo ameweza kuvisema ni kwamba muda huu wa kuendelea kuendekeza mabifu basi unatakiwa uishi na tunatakiwa kufanya kazi kwa pamoja na media ili tuweze kufikisha muziki wetu mbali. Na swala kubwa ambalo limewashangaza watu wengi ni kuona kwamba msanii ALIKIBA amekuwa na bifu na Diamond kwa muda mrefu, na leo hii ameweza kufika katika studio za Wasafi na kuweza kufanya interview na kutambulisha nyimbo zake ambazo zipo katika album yake ya Only One King. Swala hili limeweza kuwafurahisha mashabiki wengi na kusema kwamba ALIKIBA ameweza kutumia busara kubwa, kwa sababu kuikimbia media ya Wasafi haileti picha nzuri na ni media ya msanii mwenzake ambayo ingepaswa kumsupport na kuweza kufikisha mziki huu wa Bongo Flava mbali. Na ALIKIBA ameweza kusema kwamba kuanzia sasa yeye atakuwa yuko huru kwa waandishi wa habari wa Wasafi ambao watakuwa wakitaka kupata exclusive interview, lakini pia watakaohitaji kwenda kuripoti taarifa zake atawakaribisha muda wowote ambapo watakuwa wakijisikia. Hili swala limeweza kuwafurahisha watu wengi na kusema kwamba ALIKIBA sasa ameweza kuonekana kuwa mkubwa, lakini pia ameweza kuonyesha kwamba amepevuka kiakili, na watu wengi wakaweza kusema kwamba ALIKIBA ndiyo msanii ambaye anajielewa ndani ya nchi ya Tanzania. Swala hili limeweza kuzua gumzo sana kuonekana kwa ALIKIBA ndani ya studio za Wasafi, kama unavyomuona hapo katika picha ambapo aliweza kufika leo hii kuweza kutambulisha albamu yake mpya ya Only One King. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe nikukumbushe tu usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka.